Kweli toka siku ya kwanza nilivyokuona, tulivyokuja hapa, nilitokea kukupenda sana. Na ulivyonielekeza ukatueleza madhara ya kuishi wanawake wote sio mazuri, mimi nilikuelewa. Na isitoshe kweli yule mimi hatuwezi kufika mbali na yeye. Licha ya hayo yote hawezi akanitia mimba. Ndiyo maana nimekuja kwako kueleza hisia zangu kutoka moyoni kabisa. Mimi haki ya Mungu nakupenda.
Yaani wewe unanipenda mimi? Eti kama jibu ndio. Sikiliza hapo, unachokiongea ni cha ukweli na uhalisia, sababu mimi nilicheki siku ile, oh, anajinasibu kwamba huyu bebi wangu nini, oh, anajiongelesha kwamba hosi tunapendana, na ukajishaua pale, tunapendana, tunalizishana. Nilikumind kimoyo moyo, sababu mambo ya usagaji nchi hii hayatakiwi. Hasa unapoanza kuongea hizo point, uko very good, very right. Sasa ila hicho kipengele kwamba unanielewa mimi mchizi, unahitaji kuwa na mimi. Kuna kawimbo kanasema mtoto kauta, mtoto kauta. Naweza nikaimba hivyo ili kuonyesha kwamba wewe ndio unanitaka mimi, ila sio mimi nakuhitaji wewe. Alafu mahusiano yenu ndio kitu cha kwanza nitaka nitambue. Wewe umeachana na mchizi, mko naye, maana yule ni mwanangu sana.
Mimi yani niko tayari kuachana naye.
Tayari kuachana naye, ila bado hujaachana naye. Umeona sasa wanawake mlivyo ajabu, kama sisteri yangu ndani walivyo. Yaani anapokuwa kwenye mahusiano akiona yanamkoroga, yanamnyambua nyambua kwa ndani, anatafuta mwingine kabla hajaacha huku. Akiulizwa uko single, anasema yuko single, akati the same time yuko double double. Sasa sikiliza, mwache kwanza yule anayefanya michezo ya ki Sodoma na Gomora, maana kusagana sio issue poa, umeona? Alafu mimi nitakufikiria, nitakupa majibu yako kwamba I'm okay, we can be together with Mandingo, lakini kiuhalisia mimi nipo kwenye mahusiano yangu.
Hapana Mandingo, yaani ambaye uko naye kwenye mahusiano, najua tu anakuchezea na amekutamani tu, ila hajakupenda kwa hisia. Tofauti na mimi, mimi kutoka moyoni kabisa nimekulizia, nimekupokea. Isitoshe wewe ni mwanaume ambaye una mafundisho, unapenda kumwelekeza mtu apite njia gani. Kitu hicho ambacho kimenivutia sana na nikaona wewe ndio mwanaume wangu wa ndoto.
Yaani hata mimi nimeingia kwenye moyo wako, kwenye ndoto zako, au sio? Sikiliza, mwache kwanza yule anayefanya michezo ya ki Sodoma na Gomora, maana kusagana sio issue poa, umeona? Alafu mimi nitakufikiria, nitakupa majibu yako kwamba I'm okay, we can be together with Mandingo, lakini kiuhalisia mimi nipo kwenye mahusiano yangu.
Hapana Mandingo, usinifanyie hivyo. Mimi tayari nimeachana naye, kuanzia leo sitasogeleana naye tena, ili mradi tu nakuomba unikubalie.
Kwa hiyo mwake wewe humtaki mchizi wako, si ndio?
Ndiyo, simtaki kabisa,
Umeacha kabisa kazi za shetani na watu wake, si ndio?
nimeacha.
Nimpigie simu nimwambie, oya, pisi yako hapa nipo nayo, na kuanzia leo huyu mwite wifi yako.
Ndiyo naweza
Hiyo natania, lakini kiuhalisia huwezi kumkataa mbele yangu hivi, kwa sababu yule ameshakutishia wewe, ipo na wewe kama msukule wake, kama mtumwa wake. Fresh, nitakupa majibu yako very soon, ila nimeelewa hiyo tabia ulivyo change, ndio binadamu tunatakiwa tuwe hivyo.
mimi, lakini sijazungumzia kuchenji. Mimi nakutaka wewe.
Fresh, Wewe si unapajua hapa, ndio maana unakuja mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Njoo baada ya wiki mbili tatu hivi nitakuwa na majibu mazuri, nitakueleza.
Asa nitaishi wapi?
Wewe mbona unarahisisha? Unataka kurudi hapa uishi na mimi tena? Wewe njoo uniambie, mimi bwana nimekuja kuchukua majibu yangu, sio kwamba uje kuishi hapo. Vipi wewe? Mbona unataka kufanya jambo jepesi chapu chapu? Mimi nipo kwenye mahusiano mengine, kwa natakia na mimi nielewe msimamo wako, afu ndipo nifanye maamuzi mengine. Umeeleweka?
Ndio.
Fresh kwa nyonga mmoja mmoja neno. Hata koti langu bwana, mbona kama hiyo hii jinsi vipi? Mtu piskari imenyoka kabisa, yani afu ananiattack. Oh, nimekuelewa. Hii watoto wa miaka hiyo wapo vipi? Lakini fresh haipingi. Muone nimechili, maisha yanaendelea. Wanasema nimejipata.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother.
Halo.
I am your big brother.
Ushafika? Haya poa mama. Oya mwanangu mshenyento leo kibenteni kina kindo. Oya mwanangu mshenyento. Mwanangu mshenyento. Ukisikia muuni leo na kindandana.
Vipi mdogo wangu?
Apenye bado poa, tunaona tayari kumesha kucha.
Sasa sikia. Leo naingia mzigoni. Nitarudi naiti sana, kwa hiyo hivyo nitahitaji unifungulie mlango.
Hem, sikia basi nikwambie. Unajua unazoita mada sikuelewi. Yaani kila siku ndio unapiga mshindo wako huko, hapo mimi sifaidi kwa kitu chochote yani. Sometimes mimi nimelala nimejichokea, unajua niamshe wadogo, nifungulie mlango. Au sio? Kwa mimi nakwambia rudi kana msho kweli yani. Hilo usifungue mlango. Kama vipi lala huko huko nje.
Mbona naona ngonjera nyingi? Kwani wewe unatakaje yani?
Oh, natakaje, si ndio? Cha kufanya unajua fanyaje hapo? Kama shuka Kimasai baridi tu hapo. Nikinde mimi hata ukija saa 11 asubuhi au saa 9 asubuhi, mimi nakufungulia mlango.
Kumbe tatizo pesa. Mwanaume apewi hela, anatafuta kwa jasho. Nenda kupiga mishindo usiku ili nikugei wewe.
Kwanza nachekesha hapo. Mimi sio Mario.
Sikia sasa. Hii pesa mtoto wa kiume anatafuta kwa jasho.
Kwa mimi mtu wa kike.
Sijajua sasa. Naingia huko napiga michongo yangu, nabomoa kwa ajili ya kutafuta hii pesa. Kwa makini mtoto wa kiume aambie shika.
Au sio? Mtu wa kiume lazima atunzwe. Baadaye baridi. Ah. Naona trouser mpya leo Air Force imevaa hapo. Oh, mwanangu mtezi huo. Original kabisa huo. Oya mwanangu kibente. Mwanangu kibente. Oya mama mtu leo shuka la Kimasai nalo. Oh. Asijakarudi.
Lisa, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke mrembo, na wewe ndio mwanamke ambaye unanifaa katika maisha yangu. Na hakika wewe ndio mama bora katika familia yangu. Na imani kwamba mama yangu wewe atakukubali kwa familia yake, na wewe ndio utakuwa angalizi ya familia yangu. Lucy, mimi nakupenda, naomba unipokee katika moyo wako. Hata mimi ni binadamu pia, nina moyo wa kupenda. Naomba unikubalie basi. Sio kila wakati nakuwa mtu wa kulia juu yako, mtu wa kunungunika juu yako. Nione imani basi na mimi. Mimi nakupenda Lucy. Naomba basi unikubalie.
Yaani kuzunguka kote maneno mengi, yaani kwamba unataka mimi.
Unajisikia kweli ulichokiongea? Unaumwa eh? Muone. Sio kwamba unakuja kuja tu, sio kwamba eti ni daladala kwamba yani mtu yeyote anadandia. Nachagua, sawa. Na huu ni moyo. Sijakupenda kimwili, kiroho, kiakili, yani kivyote upo. Muone. Che.
Sasa nikwambie, kuna mshikaji wangu wewe na yeye ndio mmeendana. Ila mmeendana clear. Yaani ukiangalia ile hadhi yako na yule pale kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukawa naye hata yule rafiki yangu. Maana rafiki yangu mwenyewe anakuhitaji sana.
Wewe ni mpuuzi. Umekunywa kwani leo?
Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo utakiwa ukubali kuwa na rafiki yangu. Na rafiki yangu na sisi wewe ndio mtaendana. Sababu hadhi yako wewe na yule pale wote hadhi yenu moja.
Chefu.
Jose.
Oya.
Waje mshikaji wangu.
Unyama.
Mshikaji wangu.
Fresh mwanangu, unaona ile? Umetupia unyama fulani.
Oh, sinajua mwanangu ndo mambo yetu haya.
Umetisha yani.
Au sio?
Yeah. Sema nini mwanangu? Na mtu.
Ha?
Yaani maisha haya.
Yaani mwili mmoja.
Sio mwili mmoja si pacha. Oya mamtu. Shemela. Ah?
Yes.
Au sio? Naona changamka siku hizi mdogo wangu.
Hamna. Sema nini? Anatakiwa mzae mwanangu. Hadi mtoe pacha mwanangu kama mlivyo yani.
Ah, wanchola.
Naona kuchoraje mwanangu na wewe.
Fresh. Si ngoja tupite hivi.
Sawa. Wewe mwanangu.
Oya. Oya jikuta mwana, si ndio?
Mume wangu, lakini sio hivyo, sio mkali sana. Amenishika tu kidogo.
Au sio?
Jose. Kwa shida nini sasa?
Unataka kuniambia nini?
Kwa shida nini sasa?
Sikiliza nikwambie.
Kwa shida.
Oya sikia mwanangu, yaani wewe umezingua. Nishakwambia mimi mama mtu. Apigo zaidi mimi sifagilia hata kidogo. Jishikilie mtu wa kiume, kaza.
Sasa.
Wanachukulia barida eh.
Basi mwanangu Jose, yaishe.
Wanachukulia poa.
Basi yaishe mwanangu, sio kwa faida ya watu, yaishe.
Sikia. Yaani kuanzia leo. Kuanzia leo mimi na wewe ni paka na panya.
Yaani mwanangu salamu tu mwanangu, na kwa hivyo yani mwanangu, yaani salamu tu.
Jikatae mwanangu. Salamu eh. Salamu. Oya. Kuzingua mwanangu.
Fresh mwanangu. Kama uko na pesa yako na mwanangu kushikashika au sio? Mwanangu wewe bado mbichi mwanangu, wewe bado haijaisha mwanangu, mimi nitakutafuta.
Oya sikia mwanangu. Yaani vita bado mbichi.
Au sio?
Wewe umelianzisha? Nitalimaliza mwanangu.
Au sio? Sio.
Oya, sisi people. Yaani sisi ni people tu.
Tutaonana sasa.
Fresh.
Tutaonana sasa.
Fresh. Yaani vita ndio kwanza inaanza.
Fresh mwanangu.
Barida, barida.
Fresh, yaani anaona mwanangu.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother.
Na kupiga na kuonya, na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa, mimi ndiye kaka mkubwa.